Uangalizi wa kimahakama juu ya vyombo vya umma vya utendaji, judicial review of administrative action. Sawa? Judicial review of administrative action maana yake ni kwamba mahakama kuu kama mahakama kuu ina hayo na ni yenyewe tu ndio yenye mamlaka hayo ya nini, ya judicial review. Court of Appeal haina, huku mahakama za huku hazina. Mamlaka ya umma ikikosea, kama Teacher Service Commission au mkurugenzi au nani akikosea kwenye utekelezaji wa mamlaka yao ya kisheria, unakwenda kwa High Court kwenda kuomba mahakama kuu ifanye rejea, ifanye judicial review ya huo uamuzi. Sawa sawa. Sasa hayo mamlaka ni makubwa sana, na kwa sababu ni makubwa sana yamewekewa mipaka, na mipaka ni kwamba ili uende mahakama, ili mahakama kuu ifanye judicial review lazima kwanza uiombe na ikuruhusu. Kesi zingine zote umeibiwa, umefanya nini, huombi mahakama, unakwenda kufungua kesi. Kwenye judicial review lazima uombe ruhusa ya kufungua hiyo kesi. Sawa? Maanake unaiambia mahakama kwa mfano ifanye rejea ya maamuzi ya rais ya kufuta kiwanja fulani kwa mfano, au ya kugawa msitu wa hifadhi kuwa eneo la kilimo. Kwa mfano, si mamlaka ya nani? Mamlaka ya kisheria. Sasa ukiruhusu mahakama iwe kila mtu awe anaweza kwenda kudai nani hivyo, manake ni kwamba kesi zitakuwa nyingi sana na itashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kizingiti kilichowekwa ni kwamba lazima uombe ruhusa ya mahakama, uombe leave. Ikikuruhusu ndio unapeleka sasa hoja yenyewe. Sasa unapoomba leave, unapoomba hii ruhusa, lazima uonyeshe huu mgogoro unaotaka kukuletea mheshimiwa jaji unahusu jambo fulani, unahusu jambo hili, ili aangalie kwenye hatua hii anatakiwa aangalie tu kwenye maombi yako, akiyachunguza aone kuna mgogoro hapa. Hicho tu. Hatakiwi kusema nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi katika hatua hii. Ndio maana nilikuwa namwambia sasa, umemruhusu afanye nini? Umemruhusu aseme kwamba hoja zetu hazina mashiko, wakati hiyo ndio hatua tunayotaka kwenda. Tunataka uturuhusu tuje tuseme hoja zetu zina mashiko, na yeye aje aseme hoja zetu hazina mashiko kwenye hiyo hatua hiyo, sio sasa. Sasa hivi unachotakiwa kuangalia ni je, kuna ubishi hapa unaoweza kuamuliwa kwa judicial review? Na huo ubishi ni upi? Sisi tunasema mteja wangu ameshtakiwa kwa kanuni zilizotungwa na rais. Sheria inasema kanuni zitungwe na waziri. Unanipata? Kanuni za Tume ya Utumishi wa Walimu ambazo mteja wangu anashtakiwa nazo zimetungwa na rais, zimesainiwa na rais. Sheria mama, sheria ya Tume ya Utumishi wa Walimu inasema kanuni hizo zitungwe na waziri. Hakuna mgogoro hapo. Wao wamekuja wanasema kanuni hizi zimetungwa na waziri. Unanipata? Zimetungwa na waziri. Sasa kanuni zenyewe zinasemaje? Kanuni zenyewe zinasemaje?
Tungwe na waziri.
Hebu leta hiyo nani.
Sheria inasema kwamba zitungwe na waziri.
Sheria inasema kanuni zitungwe na waziri. Waziri
Kuna kwenye begi.
hilo begi lingine ziko ndani ya faili.
Sawa.
Mm.
Teacher Service Commission Act, sio?
Mm.
Tulicite section ngapi?
Ilianza mpaka 60 something huko.
No.
Na kwenye act
Tunaanzia section 11, 11 3. The minister may, on the advice of the commission, make regulations prescribing procedures for performance of functions of the commission by the district office.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
District office ni hii ya hapa.
Mm.
Inataka kumshtaki huyu bwana.
Mm.
Huo utaratibu wa kumshtaki na kumchukulia hatua umetungiwa kanuni na waziri.
Mm.
Ndio hii ya nini? 11(3).
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kuna kifungu cha 22. 22. The minister may, upon consultation with the commission, make regulations for the better carrying out of the provisions of this act. Sawa.
Mm.
Without prejudice to the generality of subsection 1, the minister shall make regulations A, prescribing procedures for recruitment, appointment, and deployment of teachers.
Mm.
B, prescribing matters related to teachers' development.
Mm.
C, prescribing the manner and procedure by which welfare of teachers, including payment of salaries, allowances, and pensions, shall be administered. D, prescribing procedures for disciplinary matters related to teachers.
Mm.
Kanuni zinatungwa na nani?
Na waziri.
Na waziri, za mambo ya nidhamu, mambo ya ajira, mambo ya pensheni, mambo yote ya walimu.
Mm.
Ni nani anatunga?
Waziri.
Waziri. Haya, ziko hapa. Hizi hapa. Zinaanzia hapa jamani. Nasema Teacher Service Commission Act regulations made under section 22 and section 11(3). 11(3) nilizokuonyesha zinazosema minister, au sio?
Mm.
Sasa njoni tuone minister gani aliyezitunga hizi kwa kanuni. Hapa. Nani?
John Pombe Magufuli, President.
Magufuli.
Tarehe ngapi?
Tarehe ngapi?
Tarehe 4, tarehe 14 Mei.
14 Mei 16.
2010.
Sawa.
Mm.
Zimetungwa na waziri.
Nimeandika pale chini president.
Hizi zimetungwa.
Kwa hiyo.